We, the leaders of the health worker unions, have come to the agreement that the strike, the all health worker strike that has been ongoing over the last 11 days, should come to an end today.
Ni tangazo ambalo bila shaka liliashiria mwisho wa masaibu ya wagonjwa katika hospitali za umma, kwani mgomo uliotatiza huduma za matibabu kwa takriban siku 11 ulionekana kupata suluhu.
We will work to address all the HR issues that have been requested for from the unions, issues to deal with securing their schemes of service, appointments, promotions, disciplinary actions, pensions, retirements, training, and vertical and horizontal transfers between and amongst government.
We set out with demands and goals which unfortunately we have not been able to meet. And I believe that these outstanding demands are extremely important. The fact that we have not been able to meet them and we have brought this strike to an end does not mean that now there is satisfaction within the health sector.
Lakini matamshi ya hii leo yanaashiria hali ya kutatanisha katika sekta ya afya.
The strike has been called off. I do not agree that the strike was called, it was not called in the right manner because it has not even addressed the interests of the health workers. But we are saying, yes, it is there. Are you going to disobey it? You are not going to disobey it. You go back to work. Then we continue with the court system. Those who are not on duty, come to court. I'm not telling anybody to leave duty on Monday and come to court.
Taswira katika hospitali tofauti nchini zikiashiria msimamo wa wauguzi. Katika hospitali kuu ya Mombasa, hali inazidi kudorora huku wagonjwa wakisubiri wahudumu ambao siku nzima hawakufika kazini hata baada ya mgomo kufutiliwa mbali.
Ilikuwa jana ndio aliletwa saa 7. Sasa vile aliletwa hajahudumiwa. Tumepata madaktari wote hakuna.
Wengi wakiondoka kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wakitaka serikali ya kaunti kuwafuta kazi wafanyikazi hao kwa kile wanachodai kutowajali wananchi.
Failure for them to get back to work, then we are asking the county governments to hire people with immediate effect.
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika hospitali ya wilaya ya Kiambu ambapo wagonjwa walionekana kuondoka baada ya kukosa wa kuwahudumia. Juhudi zetu kutathmini hali katika hospitali ya Mbagathi jijini Nairobi ziliambulia patupu, kwani hatukukubaliwa ndani, ingawa lango lao lilisalia kufungwa huku kukiwa na shughuli chache, ishara kwamba hali haijakuwa sawa. Kwa sasa wananchi wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa wamepata suluhu mwafaka wa mzozo huo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.